Uvumbuzi wa serikali ya ugatuzi chini ya katiba mpya mwaka 2010 ilitoa uwiano wa mamlaka na maendeleo kwa wananchi. Je, hili limeweza kufanikishwa kupitia serikali ya Kenya Kwanza? Mwanahabari wetu Ivan Sahao ametuandalia makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Katiba mpya ya mwaka 2010 iliwapa Wakenya fursa ya kufikiwa kwa maendeleo, lakini je, hili limeweza kufanikishwa kupitia serikali ya Kenya Kwanza?
Majukumu kutoka kwa serikali ya kitaifa hadi serikali ya kaunti 47 iligatuliwa ili kuleta huduma karibu na wananchi na kuunda jukwaa ambalo wanawake, jamii iliyotengwa na wachache wanaweza kushiriki katika kufanya maamuzi. Baadhi ya haya yamewezekana chini ya serikali ya Kenya Kwanza, huku mengine yakisalia tu kwenye karatasi. Usawa wa kijinsia katika ngazi ya kaunti katika eneo la kaskazini mashariki limekuwa tatizo kutatuliwa kwa muda, hali inayoipa Kenya Kwanza wakati mgumu kuendesha ajenda yake kupitia kaunti zilizogatuliwa. Mapigano ya idadi pia yameletwa kwenye bodi kama sababu ya kupima jinsi magavana wanatoa huduma zao.
Baada ya ugatuzi kukuja, wananchi wana uwezo ya kushiriki kwa masuala ambayo inafanywa na serikali kama kutengeneza bajeti ya kaunti na bajeti ya serikali, kuhusika katika mambo ya maendeleo.
Jambo lililoangaziwa zaidi kati ya serikali ya Jubilee na serikali ya Kenya Kwanza ni kuwa mstari wa mbele katika sheria ambayo serikali ya kaunti imefanikisha katika kutunga sheria zinazowezesha kaunti kutekeleza wajibu wake ipasavyo, uidhinishaji wa bajeti na matumizi ya serikali ya kaunti, sheria ya mji na maeneo ya mijini.
Utawala wa Rais William Ruto umekumbwa na matatizo si haba, yakiwemo mishahara ya chini kwa wawakilishi wadi ikilinganishwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
Malipo duni ya wajumbe wa bunge la kaunti huzua mawazo yasiyo na uwiano kwa baadhi ya viongozi, jambo ambalo walazimu kutumia njia mbadala kuwasilisha ahadi zao kwa umma.
Katika serikali ya Uhuru Kenyatta, MCAs walikuwa wanapewa mshahara karibu ya shilingi 300,000. Katika serikali hii pesa za MCA yule mwakilishi wa watu imepunguzwa, saa hii analipwa mshahara wa shilingi 140,000. Na ukilinganisha na majukumu ya MCA, hiyo malipo yake yako chini sana, kwa sababu MCA yeye ndiye ako karibu na mwananchi, yeye ndiye anatekeleza majukumu makubwa ambayo yanasaidia mwananchi kama suala la elimu, masuala ya afya, masuala ya barabara na vile vile mambo ya kilimo.
Baadhi ya magavana wameonekana kupitia hali ngumu kupitisha bajeti ya kaunti kutokana na shinikizo la kisiasa nchini. Kati ya idadi ya viongozi kwenye Kenya Kwanza na ile ya upinzani wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa mkuu Raila Amolo Odinga. Sheria ya watu na mwakilishi wa wadi sasa imehamia kwenye msimamo ya kisiasa ikijenga vizuizi kwa ukombozi wa serikali yoyote ile. Miezi 8 afisini, naibu gavana wa kaunti ya Siaya alipatikana kwenye njia panda baada ya hoja ya wawakilishi wadi kutolewa kumbanduliwa kwake kutoka afisini. Msimamo kama hii inapotokea, ugatuzi hupoteza lengo lake.
Kulingana na kazi ambayo wanafanya hapa mashinani, kwa maana hao ndio wanafanya budget, au ndio wanapitisha budget, au ndio wana provide oversight kwa governor na mawaziri wenye wanapatikana hapa mashinani na serikali za kutekeleza mambo ya maendeleo.
Takribani mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza, malalamiko yamezuka nchini, kuu ikiwa gharama ya juu ya maisha inaendelea kushuhudiwa. Swala hili ni sawia na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta alipokuwa akijiandaa kuondoka ofisini. BBI yenye utata ambayo iliibuliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa mojawapo ya changamoto kuu walizokumbana nazo akiwa madarakani. Rais Ruto pia amepatikana kwa msukosuko kwenye sheria ya mswada wa fedha mwaka 2023/24 baada ya kesi kuwasilishwa dhidi yake zikiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah.
Kwanza hata katiba hairuhusu kuchagua hata hao 23. Hata what Uhuru did was against the constitution. Hata hii, that's why imeenda kotini na ikapingwa na ikaanguka. Almost everything that this Kenya Kwanza government is doing is wrong. Hata ukiangalia finance bill imeenda kotini, imesitishwa na imesimamishwa kwa sababu hiyo ni kitu yenye iko against the constitution. So hata hii mimi napinga na napinga hiyo mambo na hiyo kasi.
Naibu wa mawaziri, of which hata wewe mwenyewe umeona government, the court said that it was illegal, finance bill it is illegal, and other things, even the president being in the office is also illegal.
Bado kuna wakati kwa Rais William Ruto kulinda serikali ya ugatuzi kwa vile bado hajamaliza mwaka afisini. Wakenya wanatarajia zaidi kutoka kwake anapojaribu kutekeleza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni.
Ugatuzi utapata mwanga iwapo utekelezaji wake utashirikisha kila Mkenya, kuanzia kwa viongozi hadi kwa wanasiasa. Evans Ahao, Runinga ya Tandao.